Katika ibada ya leo, ibada ya Utatu Mtakatifu, tumepewa Zaburi ya 119 mstari wa 97 Psalms, Zaburi ya 100. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo zifikirizo. Nimeepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nitii neno lako. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Tuianze ibada hii takatifu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha kwaya Umoja kwa wimbo wenu wa kwanza, na baada ya kwaya Umoja basi wageni wetu pia mkaribishwe kwa wimbo mmoja. Na
Ndipo Simoni Petro akajibu, "Kwa nani Bwana? Kwani wewe ndiwe mwenye maneno ya uzima." Hata leo anauliza, wataka kuondoka? Hata leo anauliza,
Kwa kuomba utujaze Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu sasa ili tuweze kumuungamia Mungu dhambi zetu, ile sehemu ya kwanza. Baba wa rehema, ikiwa ni ya kweli na mkitaka moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
392 toleo lile la kwanza na ukurasa wa 290 toleo la pili. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, utakaoonekana tena wakati wa mateso. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, utakaoonekana tena wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaomba wote wanaingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, utubariki, kuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu waliokaribia, Mungu atukuzwe. Bwana akae nanyi. Ni wakati wa kutakiana baraka za Bwana na kukaribishana katika ibada hii, tukipungiana mikono. Kama huna tatizo, mshike jirani yako upongeze kwa kufika ibadani.
Hadi ule wa 10. Nami nitasoma katika jina la Bwana. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana. Ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwana wake. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amenifanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Amen.
Neno la Mungu takata lililotoka ulishinda twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni mote tukiri imani ile ya mitume. Imani ile ya mitume na inasema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote,
Natambua thamani ya hili moja ulilonitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana ninajua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana nakuona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwa tu na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikatutakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana
Tunapotafakari upendo wako kwetu ni mkubwa mno, na ndio maana tunakuimbia wewe, kwa sababu wewe ndiye unayetuwezesha kuwepo hapa duniani. Tunakushukuru kwa matendo makubwa unayotendea. Watoto wako hawa walijiandaa kwa muda mrefu kuimba, lakini umehitimisha. Umetulinda katika shughuli zetu mbalimbali katika wiki nzima. Na asante kwa ajili ya mtumishi wako baba mchungaji ambaye amepita kwenye changamoto, lakini umemponya. Tunaomba Baba, tunapokwenda kutafakari neno hili jema ambalo Mungu umepanga useme nasi, naomba kibali kutoka kwako, wasikilizishe watoto wako wasikiapo neno hili. Amen. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana. Mtakatifu Yohana sura ile ya 14, sura ya 14 mstari wa 25 hadi wa 30 niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, nawapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msihuru. Ndivyo nifanavyo. Ondokeni twende zetu. Amen. Naomba tuketi, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako kuwa na amani. Tena mshike mkono mwambie kuwa na amani, maana Yesu anakupenda. Tena mwambie Yesu anakupenda. Ndugu zangu wapendwa, leo tumefikia siku ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Walioandaa kalenda wanasema Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jumapili iliyopita tulitafakari habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, kwamba ahadi ya Kristo kwamba atashuka Roho Mtakatifu, na siku ya Pentekoste ni siku inayefahamika, ni siku inayetambulika kwamba ni siku ya mavuno, siku ambayo watu wengi walibatizwa yapata 3,000. Kwa hiyo maana Pentekoste maana yake ni mavuno. Na mavuno gani? Ni mavuno ya kwamba wengi walimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Katika somo hili nitasema, Mungu ameniambia nina mambo matatu tu ambayo Bwana anisaidie na niende kwa wakati ambao Mungu anapenda niende kwa wakati huo. Jambo la kwanza ambalo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha. Kutufundisha. Na Roho Mtakatifu hatufundishi mabaya. Unajua kuna mwingine anaweza akakufundisha mabaya. Na kwenye makundi mengi wanafundishana mabaya. Lakini Roho Mtakatifu anatufundisha yaliyo mema, yanayotuelekeza na kutuongoza na kutufanya tufike katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia Roho Mtakatifu ana kazi ya kutukumbusha. Kutukumbusha nini? Yale ambayo wakati mwingine tumemkosea. Ninashangaa sana Mkristo ametenda dhambi, anaendelea na dhambi na Roho Mtakatifu anamkumbusha kila inapotolewa. Akilala anamkumbusha, akienda chooni anamkumbusha, akioga anamkumbusha. Huyo Roho Mtakatifu. Lakini bado watu wengine hatuko tayari kubadilisha maisha yetu. Hatuko tayari kumwambia sasa nataka nigeuke nikufuate wewe Kristo, niache yale yote ya duniani, niache dhambi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha wapendwa. Na kama kazi ya Roho Mtakatifu anapotukumbusha, wewe unakuwa na roho ngumu. Nakupa pole kwa sababu siku yako ya kufa iko karibu. Amen. Nakupa pole kwa sababu siku ya kufa kwako iko karibu. Sasa kama hujatubu mbinguni hakuna njia, hakuna watu wa namna hiyo. Lakini jambo la pili katika somo hili ambalo Mungu anataka niseme na ninyi au tuseme, yaani Mungu atusaidie, ni kwamba anasema mimi ninakwenda kuandaa. Hakuna kitu kizuri. Hakuna kitu kizuri kwamba tutambue Yesu ameenda kuandaa. Na anapoandaa Kuna watu maalum wanaoandalia. Hebu mwambie ni mimi. Sema tena ni mimi. Kwa sauti ni mimi. Kwamba ameandaa na anawaandalia watu maalum, sio kila mtu anamwandalia Yesu. Sio mdhambi anamwangalia Yesu, anamwandalia Yesu. Anawaandalia wateule wake. Anawaambia wanafunzi wangu, ninaenda kuandaa. Ninaenda kuandaa makao. Ule mstari wa kwanza ukisoma hii Yohana 14, au msifadhaike pale, sihitaji kuzungumza sana. Lakini nataka kusema kwamba yeye ametuandalia. Wazazi leo wanaandalia watoto wao. Amen. Wanaandalia, wengine wanajengea nyumba, anaandalia mtoto wake. Mwingine amemwandalia labda biashara, mwingine lakini hawaandalii vitu vibaya, wanaandalia vitu vizuri ili watoto nao waishi katika maisha haya. Ndivyo Kristo ametuandalia makao, ametuandalia sehemu nzuri ambayo sisi tutaenda kukaa. Hivi kwa nini hutaki kwenda kukaa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Yesu anasema kwamba amani yangu nawaachia. Yaani kwa ile nilipokuwa ninaimba nikasema Mungu wangu, wangekuwa na amani hao. Wanaimba kile lakini hawana amani. Nikatafakari sana. Nyewe kwa yaani tafakari. Unajua neno la amani ngumu sana. Hapo wenyewe hawana amani, wanaimba tu, wanaimba tu, lakini amani hamna. Lakini Yesu anasema nawaachieni amani. Lakini hapo wengine akimwangalia mwenzake hana amani naye. Akimwangalia mwenzake yaani chuki inaingia kwake. Lakini wanaimba tu hey, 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 lakini amani ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie, nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, wewe umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote, nasi twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika ushuhuda na umoja wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi yetu iwe na amani, ili nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu